Waswahili siku zote wanasema kwamba livumalo haliishi kukucha, na huenda ikawa muda si mrefu stori hiyo inaweza ikasikika ndani mwa masikio mwa watu. Siku za hivi karibuni msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania Nandy aliweza kuposti picha zake akiwa na ujauzito, na ile picha ikionyesha yeye akiwa na mwenzake, hapa namzungumza Billnass. Sasa kwenye stori ambazo za Watanzania wengi baada ya kuona ile picha Billnass pamoja na Nandy, watu wakaanza kuzusha maswali kuhusiana na ujauzito wa Nandy. Siku hizo hizo za karibuni, baadhi ya wasanii wa Bongo Flava na wasanii wa Bongo Movie waliweza kumpa hongera Nandy kuwa na ujauzito, na ule ujauzito unaonekana ni ujauzito wa muda mrefu. Kuna comment moja ambayo niliweza kuiona kwenye kurasa wa msanii mkubwa tu hapa nchini Tanzania, msanii wa Bongo Movie, ile comment ikisema kwamba Nandy, siku za muda kidogo nyuma uliwahi kusema kwamba hautaweza kushika mimba ikiwa nje ya ndoa. Kwa maana hiyo, Nandy leo umeshika mimba na bado haujaolewa. Kwa nini ile kauli uliweza kuisema kwamba huwezi kushika mimba, lakini leo umeweza kushika mimba na ikiwa bado haujafunga ndoa? Kwa chini kidogo baada ya ile comment, yule mjuba aliyeweza kuiandika ile comment, na kuna mwingine pia naye pia aliweza kumjibu kuhusiana na ile comment ambayo yeye aliyeweza kuicomment pale. Ni nukuu kile ambacho kilichoandikwa kwenye ile comment baada ya kuweka comment, na jamaa naye akaweka naye comment. Comment ikisema kwamba kwani wewe ni nani? Hata wewe mtoto mwenyewe ambaye uliyezaliwa naye pia ni nje ya ndoa. Mzozo ulikuwa mkubwa kweli, na mzozo mwisho wa siku watu wakafatana hadi inbox kupitia kurasa ya WhatsApp, lakini baadaye kwa udaku wangu pia nikaweza kupeleleza kwamba wale ni watu ambao waliokuwa wakifuatiliana mambo kadha wa kadha. Tutoke huko turudi sasa kwenye sakata la Nandy na Billnass kuwa na mahusiano ya kina zaidi, na mpaka hivi sasa Nandy akiwa na ujauzito. Stori zikisema kwamba Nandy yupo kwa maslahi ya kwa upande wa mapenzi dhidi ya Billnass ambaye ni msanii wa Bongo Flava. Kuna kipindi cha hivi karibuni kwamba Nandy alisikika na akisema kwamba yeye hana mahusiano na Billnass ila yupo kimaslahi zaidi. Kwa taarifa tu tulizokuwa nazo mpaka hivi sasa kwamba hata hiyo mimba yenyewe huenda ikawa sio ya Billnass. Waswahili wanasema siku zote ngoma inaposikika basi lazima kuwe na mvumo wa stori hiyo. Na Waswahili wanasema siku zote anayesema sana kila kukucha basi huyo huenda ikawa halina ukweli jambo hilo. Trending Vibe tuliweza kupata story kuhusiana na Nandy kuhusiana na mimba yake, na wengine wanasema kwamba hiyo mimba sio ya Billnass, bali hiyo mimba kuna mjuba fulani hivi ambaye yupo chini ya kapeti, huenda akahusishwa na hiyo mimba, kwani hata hiyo mimba ilipokuja kuingia Billnass yeye alikuwa hayupo hapa nchini Tanzania. Siku za hivi karibuni tukiendelea kuhusiana na kuelekea kwenye ndoa yao, na Nandy alisema kwamba yeye hawezi kufunga ndoa ikiwa na mimba hiyo. Tukapata nafasi ya kuzungumza kwa njia ya simu ya Nandy, lakini bahati mbaya Nandy hakuweza kupokea simu, na tukajaribu kumtumia posti kwenye kurasa wake wa Instagram, naye pia hakuweza kujibu chochote kile ambacho sisi tulichoweza kumuuliza. Pia tukaweka juhudi kumtafuta msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, hapa namzungumzia Billnass, naye pia hakuweza kutoa ushirikiano kile ambacho tulichoweza kumuuliza. Tukasema so case, acha tuwafuate wadau kuhusiana na hili sakata la Nandy kuwa na ujauzito na hii mimba inavyosemekana kwamba sio mimba ya Billnass. Waswahili wanasema siku zote anayekataa kusema ukweli basi huenda ikawa yeye huyo ndiye mwenye makosa. Tulipata bahati ya kuzungumza na raia mtaani, tukauliza kwamba vipi uhusiano wa Nandy pamoja na Billnass, na mpaka hivi sasa inavyosemekana kwamba Nandy ana mimba ya Billnass. Wengi wadau wanasema kwamba hata hiyo mimba yenyewe sio ya Billnass, kwa sababu huyo Nandy mwenyewe ni mdada fulani hivi ambaye anapenda sana kimaslahi, na huenda ikawa hata hiyo mimba yenyewe sio ya Billnass. Miongoni mwa maneno ambayo tulioweza kuyasikia kwa wadau ambao sisi tuliwafuata kwamba kuhusiana na mimba ya Billnass, mimba ya Nandy pamoja na Billnass, kwamba huenda ikawa sio ya Billnass. Moja ya kitu ambacho nilichoweza kutoka nacho, baadhi ya mdau ambaye niliweza kumfuata BM kwamba nikamuuliza, bwana, vipi kuhusiana na mahusiano ya Nandy pamoja na Billnass, na mpaka hivi sasa Nandy tunamuona kwamba ana mimba, na mimba hii wewe unaizungumziaje? Miongoni mwa majibu ambayo yeye jamaa aliyonijibu kuhusiana na mimba ya Nandy akasema kwamba baba, kwani wewe hujui kama ile mimba ni ya mshikaji fulani ambaye yupo kwenye taasisi moja hapa nchini Tanzania? Nikasema hebu niambie hiyo taasisi ni taasisi gani? Jamaa akaweza akasema siwezi kukwambia hiyo taasisi kwa sababu ni mambo fulani hivi ya kisirisiri hivi. Nikasema sio kesi. Kwa hiyo mpaka sasa situation inaonyesha kwamba hata hiyo mimba yenyewe sio mimba ya Billnass. Ukweli ni upi? Ukweli anaweza kudhihirisha ye mwenyewe Nandy kuhusiana na hiyo mimba ambayo yeye aliibeba, na siku za hivi karibuni tunakwenda kushuhudia ndoa Nandy pamoja na Billnass, kwamba wao wanaenda kufunga ndoa kuhusiana na hiyo mimba, na tuwatakie kila la heri kile ambacho wanachoenda kukifanya siku za hivi karibuni. Msanii wa Bongo Movie nchini Tanzania kwenye kurasa wake wa Instagram, jina lake kidogo nimelihifadhi, akiweza kutoa baraka kuhusiana na situation ambayo mpaka hivi sasa ikiendelea, Nandy kubeba mimba ya Billnass, akisema kwamba niwatakie kila la heri kuhusiana na mafanikio mlioweza kuyapata, na we Nandy kuweza kuibeba mimba ya mkaka ambaye wewe umetokea kumpenda. Sio kazi rahisi sana kumbebea mimba mtu yoyote, bali ni kazi ngumu sana kuchukua maamuzi ya kuweza kubeba mimba, na ikiwa wewe bado msichana na upo kwenye muonekano mzuri. Akimaliza kwa kusema kwamba nikutakia kila la heri Billnass, kwamba yale mapepe yako, kuto kujiamini kwako na kuwa na maswali mengi, kuto kumwamini Nandy kwamba yeye ni msichana ambaye hajatulia, basi ni kuombe tulia na mwenzako, shirikianeni kila jambo na mtoto wenu mumzae katika maadili yaliyokuwa mema. Hayo ni baraka ya msanii wa Bongo Movie nchini Tanzania, naye pia aliweza kutoa baraka hizo na kusema kwamba anawatakia kila la heri mwanadada huyo, kwamba maamuzi walioyachukua ni maamuzi ya busara sana. E bana, hii ilikuwa ni Trending Vibe ambaye nilikuwa naweza kukujuza kile ambacho ulichokuwa huwezi kukifahamu kwa story ambazo za undani zaidi kupitia udaku na kupitia zile story ambazo zinavyosikika na kwenye midomo ya watu. Kwa hiyo tutegemee kwamba siku za hivi karibuni Nandy anaenda kufunga ndoa na mpenzi wake Billnass, kwamba na mpaka hivi sasa wao wanasherehekea picha mbalimbali zikiwa zinapigwa picha huko Nandy akiwa na Billnass, kwamba wapo sehemu fulani wakiendelea kula bata, wakiendelea kuenjoy maisha, wakifurahia lile penzi lao, na watu wengine wakisema kwamba ni miongoni mwa kapo ambazo ni bora zaidi na ni miongoni mwa kapo ambayo watu wengi sana wakihamasishwa kulingana na kapo hii, na wengi sana waliweza kuifananisha kapo ya Vanessa Mdee na Rotimi kwamba ni kapo ambazo ni nzuri kweli kweli. Kwa hiyo Watanzania na watu ambao wasiokuwa Tanzania tuweze tuwapokee wanadada, mdada huyu pamoja na mwenzake Billnass, kwamba wao wakienda kwenda kufunga ndoa, basi na kama kutakuwa na mgogoro wote ndani ya mahusiano yao, basi sisi tutakuwa wa kwanza kabisa kukufikishia habari hapo ulipo. Cha msingi tu tembelea kwenye YouTube channel yetu kupitia The Third TV. Kama huja subscribe pale, basi subscribe ili uweze kupata story more na ili uweze Notification zote zinazoingia kwenye simu yako na kwenye kurasa yetu ya Instagram, basi pia usisite kutufata huko, weka comment pale, basi followers ili uweze kupata stories zaidi kupitia stories za wasanii wakubwa wakubwa na interview na exclusive mbalimbali na zile ambazo usizokuwa na wewe kuziamini kwamba zinaweza kusogelea kwenye simu yako. Na kama huja subscribe hapo kwenye YouTube channel yetu ya The Third TV, basi nikushauri tu subscribe hapo ili uweze kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Nandy na Billnass mapenzi yamekuwa ni mubashara kabisa, na wao wakiendelea kufurahia kile ambacho wao wanachokiamini kwamba ni bora zaidi. Billnass na Nandy kapu yao imekuwa bora zaidi, na mpaka hivi sasa wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Flava wao wameweza kuwapa hongera, na msanii wa Bongo Flava ambaye alikuwa anaimba muziki wa Bongo Flava ambaye hivi sasa anaishi kule nchini Marekani, hapa namzungumzia Vanessa Mdee, kwenye kurasa wake wa Instagram yeye aliweza kum shout out kwamba nikutakie kila la heri na kile ambacho ulichokuwa umechukua maamuzi kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo Vanessa Mdee yeye akiweza ametoa baraka zake kubwa hapo kumwambia kwamba Nandy umeshakuwa mtu mzima na nikutakie tu mafanikio mema kwa maamuzi ambayo ulioyachukua. Waswahili, unapochukua maamuzi ya kushika mimba ya mtu ambaye unayempenda, basi ni miongoni mwa baraka ambazo hata Mungu pia naye anaweza kukubariki. Na amesema kwamba Vanessa Mdee kwamba Watanzania siku zote wanaamini kwamba ukibeba mimba nje ya ndoa basi utakuwa umevunja maadili, na kiukweli ndiyo umevunja maadili, lakini kwa sababu mtu ambaye unayempenda basi ni vyema zaidi uweze kumbebea mimba na mwishowe. Hata mimi pia nilivyoweza kumbebea mimba Rotimi, wengi waliweza kunibeza kwamba nimechukua maamuzi ya ghafla, na wengi waliweza kunidharau kile ambacho nilichokichukua maamuzi yangu, lakini sio kesi, nikaamua kufanya hivyo, na mpaka hivi sasa naweza nikasema kwamba mimi na mpenzi wangu Rotimi kwamba tupo kwenye mahusiano mazuri, na mpaka hivi sasa tunafurahia kumpata mtoto mmoja na maisha yetu yanaendelea vizuri. Kwa hiyo nikutakie wewe Nandy pamoja na mwenzako Billnass kwamba maamuzi mliochukua ya kuweza kumbebea mimba mpenzi wako ni maamuzi ya busara sana. Tulia na mwenzako, enjoy ni maisha, muweze kuenjoy maisha na mwisho wa siku muweze kufurahia mahusiano yenu, na mwisho wa siku muweze kumfurahia mtoto wenu. Punguza stress, punguza kusikiliza maneno ya watu, punguza kusikiliza miluzi mingi, kwani Waswahili wanasema kwamba miluzi mingi humpoteza hata mbwa mwenyewe. Kwa hiyo nikutakie wewe Nandy, nikutakie na Billnass, tulieni muenjoy maisha, kwani mapenzi siku zote hujui wapi ambapo utakaweza kwenda kutokea. Na nikutakie kila heri kwa mahusiano yenu na ndoa yenu ambao za siku za hivi karibuni mnaweza kufunga ndoa. Na mimi Vanessa Mdee nitakupa surprise, huenda ikawa nitakuja Tanzania kuja kusherekea hiyo ndoa yenu. Siwezi kukwambia kwamba nitakuja Tanzania au sitakuja Tanzania, ila tu amini usiamini, huenda nitakuja Tanzania kushuhudia ndoa yenu, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao mimi kiukweli wa kike ambao ninaowapenda na ninao enjoy kusikiliza nyimbo zao, endapo hata nikiwa nyumbani, nikiwa na mpenzi wangu Rotimi, au nikiwa tu peke yangu, nikiwa nimejifungia chumbani, basi huwa napenda sana kusikiliza nyimbo zako. Bila shaka Billnass pia napenda kusikiliza nyimbo zake ambazo yeye anazoziimba. Kwa hiyo huenda ikawa kwenye ndoa yenu mimi nitakuja kukupa surprise kubwa sana, kwa sababu nafurahia sana mahusiano yenu na nafurahi sana kapo yenu imekuwa kapo nzuri kweli kweli. Mmepitia kwenye changamoto nyingi sana. Kuna siku mliweza kugombana na mliweza kuvunja mahusiano yenu. Huyu anasema kwamba yeye amtaki mwenzie na huyu anasema kwamba yeye hana uhusiano mzuri, lakini mwisho wa siku mkajaribu kukaa chini na mwisho wa siku mkaweza kwamba bana mahusiano bana tuendelee, mkarudi kwenye mahusiano yenu, na mpaka hivi sasa tena bado mnaendelea kuenjoy maisha yenu, kwa sababu siku zote hakuna jambo linaloweza kuanza pasipokuwa na migogoro, kwa sababu Wanaswahili wanasema kwamba mti wenye matunda mengi basi ndo mti huo huo huenda ukapigwa mawe mengi sana.
Kwa hiyo kapo yenu imekuwa ni miongoni mwa kapo ambayo inaweza kuwahamasisha watu na imekuwa miongoni mwa kapo ambayo imekuwa bora sana. Haya ni maneno ya msanii wa Bongo Flava Vanessa Mdee akiwa ameweza kutoa baraka zake hapo kuhusiana na mahusiano ya Nandy pamoja na Billnass kwamba yeye anawatakia kila laheri. Na ukumbuke kwamba Vanessa Mdee anaishi kule nchini Marekani na mpaka hivi sasa bado wakiwa kwenye mahusiano mazuri sana, yeye akiwa na mpenzi wake Rotim. Niseme tu bila shaka kwamba tu enjoy maisha na zile baraka ambazo alizozitoa Vanessa Mdee kwenye kurasa wake wa Instagram kwamba ni mahusiano mazuri sana na anawatakia kila raheli sana. Hii ilikuwa ni trending vibe ya The Third TV. Mimi ni mpekuzi.com, nilikuwa na kujuza kile ambacho ulikuwa haukijui. Story more tufuate kule kwenye kurasa yetu wa YouTube, inapatikana kwa The Third TV. Utaweza kupata pale story mbalimbali, story za wasanii wakubwa wakubwa na story za mastaa na matukio mbalimbali ya sanaa hapa nchini Tanzania. Tufollow kupitia kurasa yetu ya Instagram pamoja na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya The Third TV. Utakuwa kwanza kabisa kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi ni mpekuzi.com. Hii ilikuwa ni Trending Vibe. Chao.